Mkuu wa mkoa ndiye mwenyekiti wa barabara za mkoa wote, yeye ndio mwenyekiti wa barabara. Nimeshalonga naye, nimeshanong'ona naye kuhusiana na barabara ya kuunganisha. Mimi nataka mtu anapotoka Morogoro anafika Mlandizi, anaingia Mzenga, anatokea Maneromango, anaingia Msanga, anashusha Masanganya, anaingia Saga, anainuka Mkuruwili, akitoka Mkuruwili anaingia Kibuyuni, Kibuyuni huyo anaingia Mbulani, Mbulani huyo anapita Kizomla, anasalimia Mbopo pale kidogo, haya Wamgima hapo, huyo anaondoka, anapita kwa Dunda, akitoka kwa Dunda anakata kushoto Mkerezange, Mkerezange Kimanzichana, Kimanzichana kulia Kibiti, Kibiti Rufiji. Huyo mtu wa mkoa wa Pwani hagusi Dar es Salaam. Barabara ya kutuunganisha mkoa mzima wa Pwani kuanzia Bagamoyo mpaka kusini Rufiji ni hii hapa.
Wanaitaka kwio, wanahela kwio, wana dola kwio, wengi wakalale kwio, kwio hiyo hiyo kwio, kwio hiyo kwema kwio, wewe acha.
Umeona maneno hayo? Basi mnanisikia hapa eh? Mnayoyasema haya eh? Ngojeni waje hiyo siku ya tarehe 12. Watakuja kutukana mitusi hapa, watakuja kukopi maneno yangu haya, watasema wao, yani watafanya vituko, kila aina ya vituko. Nataka niwahakikishie wazee wangu, hiyo mipango ni ya kwangu mimi na Chama cha Mapinduzi, hamna mtu mwingine. Nilijaribu wakati fulani hapa nyuma, nimeshapeleka maombi yangu kwa bwana mkubwa huko serikalini. Suluhisho nililofikiri mimi kwa haraka haraka, hapa tuna msitu wetu wa Masanganya, haupo mbali hapa, kijiji cha Mkuruwili mnapakana nao huko upande huu Masanganya. Wazo nililolitoa mimi ni kwamba ile Masanganya ndio wapewe hawa wafugaji, watoke katika maeneo ya wakulima, waingie kule, wapewe humo, wasitoke kuja kwa wakulima. Atakayetoka huyo sasa tena ametafuta ugomvi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimesema tutengeneze sheria ambazo hazipo kwenye vijiji vyetu au katika halmashauri yetu. Hatuna sheria ndogo ndogo juu ya kudhibiti wakulima na wafugaji wanapoingiliana. Sasa mimi nia yangu wakulima na wafugaji waishi kwa amani. Mkulima aishi katika eneo lake kwa amani na shughuli zake za kilimo, na mfugaji aishi katika eneo lake la ufugaji kwa amani na shughuli zake za ufugaji. Wasiingiliane. Wakiingiliana ni wakulima wanapotaka nyama, wakiingiliana ni wafugaji wanapotaka mazao ya wakulima. Sio kwa ubaya, ni kwa heri. Lazima sisi wote ni Watanzania tuishi kwa umoja. Sisi wenyewe hapa tukiwa na ziara, tunataka kusoma maulidi hapa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunataka ng'ombe, twende kule tukanunue kwa heri, isiwe tunakuwa na uadui. Tusiwe na uadui, tuwe ni watu ambao wao wana shughuli zao zisizoingiliana na shughuli zetu. Wao wafanye shughuli zao kwa amani, wasituingilie katika mashamba yetu. Maana sisi hatuna historia ya kuingia katika shughuli zao za ufugaji, ila wao wanayo historia hiyo. Kwa hivyo hapa nadhani suluhu tupate eneo, na sasa wao wafanye shughuli zao kwa amani huko, na sisi tufanye shughuli zetu kwa amani huko, na tutawatengenezea miundombinu ya maji, majosho, wasitoke kuja Mkuruwili oye. Lakini vile vile kingine ni hiyo sheria, ili serikali iwe na sehemu ya kusimamia endapo mfugaji ameingiza mazao yake, ameingiza ng'ombe wake katika shamba la mkulima, hatua ni zipi kwa mujibu wa sheria? Maana mwingine anaingiza makusudi kabisa, na kama ameingiza kwa makusudi hatua zipi? Na kama ameingiza kwa bahati mbaya hatua ni zipi? Maana huyu mkulima asibaki kuwa maskini. Hakuna mahala serikali inamruhusu mkulima afanye makusudi kuingiza ng'ombe kwenye shamba la mkulima.
Huo ni uhalifu tu kama uhalifu mwingine. Kwa hivyo ni lazima tutengeneze sheria itakayosimamia jambo la namna hii kwa mazingira yetu ya vijiji vyetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.